Ebu nipatie hiyo simu. Ni nani? Oh. Hello, yes. Yeah, sema Johnny, mambo? Ah, niko, si tuko tu tunashukuru bibi, watoto tuko sawa? Eh, tuko sawa tu, challenges tu za kawaida za maisha. Ah, si unajua tu challenges zile za kawaida tu hapa pale, sijui nini, amesikia, amesema. Ah, hizo ni za kawaida by the way. Mi kuna vitu za kawaida kawaida I don't even complain. Yeah, na nyinyi mnaendeleaje? Bibi na watoto mko sawa? Okay, we thank God for that actually. Yes, yes, yes. Mungu ni mwema by the way. Yeah, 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 yeah. Mm. Ah, nimeona tu simu, sijui watakaji. Ati kama nimeona kwa media, kuona nini? Eh? Ati nani? Bill Gates na Melinda. Niliona kwa media watu wakisema hey, hey, watu wameachana, lakini nikasema sikuachana tu, ni kawaida by the way. Unajua mi nasemaga if you don't cultivate, if you don't take care of your marriage, that is the answer, that is the solution, kuachana. If you don't take care, yes. Unajua Johnny, wacha nikwambie kitu. Ati pesa. Kwani wewe unafikiri watu wakiwa na pesa hawawezi kuachana? Eh. Ah. Wacha nikuambie kitu kimoja. Unajua mtu akifa, mtu akikufa, Johnny sikiza. Mtu akikufa, watu huwa wanajua amekufa, si ndio? Lakini akiwa mgonjwa, kuna uwezekano watu wasijue. Akiwa ICU, kuna uwezekano watu hawatasikia na hawatajua, si ndio? Sasa hii ndoa imekufa na ndio maana watu wamejua. Wakati ilikuwa ward, imelazwa pale ward 8 ama ward 9, Alafu ikapelekwa ICU, watu hawakujua. Lakini sasa vile imekufa ndio watu wanajua. Sasa sikiza nikwambie kitu. Hii ndoa yao imekufa ndio maana tumejua sababu imekufa. Si ni ukweli? Ujue kitu kimoja. Ujue tu kitu kimoja nikwambie. Ya, kitu kimoja nataka nikwambie. Ni ndoa nyingi sana saa hii. Ni ndoa nyingi sana saa hii. Ziko kwa ward. Zingine ziko ICU. Zingine ziko sijui IDCU, sijui zinaitangwa aje zile ziko kule hospitali. Ni vile tu bado sisi hatujui. Lakini saa hii hata kuna ndoa zingine bado ziko pale kwa mlango wa hospitali zinataka kuingia. Hazijaingia hata kwa ward, hazijakuwa admitted. Una get? Ni ndoa nyingi sana saa hii bado hazijakuwa admitted. Ziko pale kwa mlango zinangoja. So unaonaga pale ukienda hospitali kuna zile bench mnakaa mkingoja. Sasa ndoa nyingi ziko hapo zinangoja kuingia kwa hospitali zitibiwe. Zikitibiwa kama ziko na ugonjwa mkubwa zinapelekwa kwa ward, zinalazwa. Zikizidiwa zinapelekwa ICU, si ndio? Hata ICU ukienda utakuta watu wanangoja hapo nje, mashini zimejaa. Actually, let me tell you something. Ndoa nyingi saa hii ziko ICU, mashini zimejaa, zingine zinangojea hapo nje. Sema zinangojea hapo nje kwa sababu zimezidiwa. So ni vile tu bado hazijakufa. Zikikufa tutajua tu kama vile tumejua hiyo. Yeah, so yeah, sasa wacha nikwambie, sasa wakati walikuwa wanapitia challenge, eh? Yeah, wewe ndio ulikuwa unasema pesa. Let me tell you, kuwa na fame, kuwa na pesa, kuwa sijui na nini, wewe ni nani, hiyo yote hauwezi kuvumilia kwa marriage ati kwa sababu watoto, ati watu watasema aje. Huwezi vumilia hiyo maneno ati kai watu watasema aje. Inamaanisha hawa watu wamevumilia, wameenda ICU, wameenda HDU, sijui H whatever, wameenda kila mahali, wamedungwa mashindano yote imeshindikana. Hata pengine wamedungwa za COVID nyingi sana na yote ikashindikana. So the best thing ni hivyo.
Enda huko, enda huko, wacha ikufe, wacha watu wajue, wacha kuficha, cause utaumia bure. You never know, even you never know, hata huyo mama ama baba, kuna mmoja wao ameumia all through, amekuwa akichapwa, akidungwa, akifanywa nini na hatujui, lakini sasa ikafika mwisho, ICU machine ikazima, ikasema huyu jamaa amekufa. Ndio maana tuna anyway, yeah, si tuko sawa. We fanya hivi, take care of your marriage. Just take care of your marriage. Yeah, just take care. Unajua marriage ni kama rose flower, ni nzuri sana lakini inakuaga na thorns. So ukicheza unadungwa. Hata marriage iko hivyo, iko na thorns. Ukicheza utadungwa. So take care of your marriage. Yeah, take care my friend. Yeah, yes. Ati kanisa. Hii, wacha nikwambie, hata hawa walikuwa watu wa kanisa by the way. Let me tell you Johnny. Unawajua? Walikuwa kanisani. Hata nimetoa miwani ndio nikusikize vizuri by the way. Sasa wacha nikwambie. In fact hata wale wako kanisani ndio wanaumia zaidi kwa sababu number one, yeah, wanasimamisha, unajua sasa mtu ameokoka anajulikana yeye ni pastor, yeye ni bibi ya pastor. So yeah, inabidi sasa afiche bwanake ama bwana afiche bibi. Let me tell you, saa hii haki kama kunaweza fanywa inaitwaje statistic ya wachungaji, wacha wachungaji mwanzo. Hao ndio sasa wako ICU ile kabisa. Ni vile sasa wao, unajua sasa ni mapastors. Ya, hawawezi kutoka limelight, huko kwa limelight ati kusema sijui nini, ati bibi yangu sijui watoto. Maana sasa mtu anajiuliza nitaonekana aje? Lakini wacha nikwambie sasa hiyo maybe sasa hiyo yenye tumeona, imagine wamekaa 27 years, unajua ni nyingi sana Johnny. 27 na hata watoto si ni wakubwa. Sasa hiyo nafikiri itafungua milango ya watu wengi sana. Kwa sababu I know there are so many marriages even mostly in churches, kwa sababu kuna hiyo kitu inawafunga, tumeokoka, hatutaki kujulikana. Yani mko tu ICU, mashini kwenyu tu ni ndundu zinafanya tu kazi. Mama hata pengine hapumui, anaishi na machine, machine, machine. Na ako kwa nyumba na ni bibi ya pastor. What? Yeah, oh, yeah, ni 27. Yeah, walisema 27 by the way, 27 years. Kumaanisha hiyo ni miaka mingi sana, mumejuana vizuri sana. Lakini unajua unaweza kuwa mumejuana hiyo yote mkiwa ICU ama mkiwa kwa ward. Unajua magonjwa ni mengi. Kuna ndoa nyingi zinaharisha saa hizi, zinatapika, zingine magonjwa haipatikani, zingine ni high blood pressure, zingine ni masukari. Hizo zote ziko ni marriages. Kuna wengine ni sukari na unajua kuna magonjwa mengine mbaya, wengine hata ni ukimwi. So the best thing, though, Johnny, the best thing ni taking care of your marriage. Challenge zenye mnapata, mna challenge your challenges. Mnakaa chini, mnasuluhisha, mnasema tutafanya hivi, tutafanya vile, ama mnatafuta usaidizi kutoka nje. Lakini ya mimi kama mzee nitakuwa advise kitu kimoja. Si wewe umeoa tu juzi. Take care of your marriage. Nita repeat tena, take care of your marriage, because when you handle it without care, utaface the consequences. God bless.